Mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amewataka wanabaraza ya namba 1 kuto kukata tamaa na kujipanga kuimarisha chama chao cha ACT Wazalendo. Mazungumzo hayo yamefanyika leo jioni wakati wanabaraza hao walipopata fursa ya kumtembelea Maalim Seif nyumbani kwake.
Hawa wamekuwa na tabia hiyo kuleta watu kuja kupiga kura hapa tangu kabla ya uhuru hapa. Tangu kabla ya uhuru, tangu zote kabla ya uhuru watu wakitoka bara kuja kunini kupiga kura hapa na wakishindwa. Tumekuja kwenye mfumo wa vyama vingi kwa mtindo huo huo, wanaleta watu vijana wengi, lakini wale wale kufika hapa wanabadilika dhidi yao kabisa kabisa. Na kama nilivyosema sasa hivi, angalau zamani waliposema kuambua wale kwamba hawa ni Waarabu na nini, lakini leo uzito ni Mwarabu. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi hata kidogo. Wache walete watu hao hao watapiga kura sisi hao hao, na hakika kabisa hilo kabisa. Na nasema wazee kwamba tumo katika mapambano. Mapambano si jambo rahisi. Waangalieni wenzenu karne 60 mwaka ngapi sasa hivi?
Karne
Zaidi ya 60.
karne mali
Naam, lakini amerudi nyuma ndio pale pale.
karne karne.
Kwa hiyo unasema kwamba haya matatizo yanatokea haya, hasa alipokuwa na dola ambayo ni ya kiimla, atatokea tu kabisa. Na madhumuni makubwa ni kuwavunjeni moyo nyinyi. Ukivunjika moyo mshapa ushindi wao, lakini wakiona nyinyi mnakwenda mbele tu, basi mimi na hakika na wao wenyewe kwanza wanasema hawa watu hawa hawaingiliki hawa. Lakini tunasema pamoja na yote hayo, sisi tujitayarishe kiume kwa uchaguzi unaokuja.
Sawa,
Kama uchaguzi utakuwepo, sisi tuko tayari. Kwa hivyo jitayarishe kwamba uchaguzi upo, tena tujitayarishe kiume kabisa, kufa kupona.
kufa kupona.